E Baba, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama juu mbinguni. E Bwana, umetuwezesha, umetupa siku ingine. Bwana, ninaomba mapenzi yako kwa ajili ya siku hii Bwana yakatimizwe. Mapenzi ya wanadamu, mapenzi ya adui shetani isisimame, isiweze kutimia katika hii siku Bwana. Ni siku ni yako Bwana, usiku pia ni wako Jehova. Bwana, umetuwezesha, umetuneemesha. Bwana, ninaomba nguvu zako na uwezo wako katika siku hii Bwana. Ninapolisoma neno lako likaleta uisho, likaleta utakaso, likaleta uponyaji Bwana. Naomba ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Majina yangu ni Pastor Baruch Nyongesa. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi. Kabla hujaanza kazi, mkaribishe jirani. Naamini ya kwamba unaenda kubarikiwa. Niko hapa kwa niaba ya Reverend Kasungu. Tunaendelea na habari about the good news. Tuende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 13 mstari wa 32 hadi 39. Acts of Apostles chapter 13 verse 32 to 39. The Bible says, "We tell you the good news what God promised our fathers. He has fulfilled for us, their children, by raising up Jesus, as it is written in the second Psalms, 'You are my son, today I have become your father.' The fact that God raised him from the dead never decay is stated in these words: 'I will give you the holy and sure blessing promised to David.' So it is stated elsewhere, 'You will not let your Holy One see decay.' For when David had served God's purpose in his own generation, he fell asleep, he was buried with his fathers, and his body decayed. But the one whom God raised from the dead did not see decay. Therefore, my brothers, I want you to know that through Jesus, the forgiveness of sin is proclaimed to you. Through him, everyone who believes is justified from everything you could not be justified from by the law of Moses. Hapa tunaona katika neno la Bwana, Paulo ananena na watu wa Antiokia. Tunaona ya kwamba anasema ya kwamba tunawaambia habari njema na ahadi ya Mungu aliyonena kwa baba zetu imetimia sisi kwetu na watoto wetu kwa kumfufua Yesu kutoka katika wafu. Anasema ya kwamba venye imeandikwa katika Psalms chapter 2 inasema ya kwamba sasa wewe sasa umekuwa mwanangu na mimi ndiye baba yako sasa. Hiyo ndiyo Mungu alikuwa akinena kupitia kwa Daudi. Na hapa chini Paulo anasema ya kwamba yule Daudi mwenyewe alikufa wakati baada ya kutumikia shauri la Bwana, yeye alikufa na akazikwa na akaona uharibifu. Lakini hapa anasema ya kwamba hii neno limetimia kwetu kwa maana Mungu amemuinua Yesu tena kutoka katika wafu. Na huyo Yesu ndiye alikuwa akihubiriwa na kina Paulo, mitume wote, akihubiri katika kanisa la Antiokia, akihubiri watu wa Antiokia, akiwaeleza ya kwamba tunawaambia habari njema ambaye imetimia kwetu. Yesu aliyekufa amefufuliwa na sasa amekuwa ni mwana wa Mungu, yuko katika kiti chake cha enzi. Anasema wengine walimuona wakakula na yeye na akapaa akaenda mbinguni. Na sasa anasema ya kwamba huyo Yesu na mhubiri, ndugu zangu, na mhubiri yule Yesu ambaye katika yeye kuna msamaha wa dhambi. Tunajua ya kwamba alikuja akazaliwa kama mwanadamu, akakaa pamoja nasi, akafanya miujiza, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Baada ya kukaa siku kadhaa, siku 40, akapaa akaenda mbinguni. Na yeye ndiye akasema tena anarudi kulichukua kanisa. Ewe mpendwa unayenitazama asubuhi ya leo, jua ya kwamba hii injili tunayohubiri kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, habari njema kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, na kulitangaza hii jina, kwa maana hii jina lina nguvu na uweza. Asubuhi ya leo, na Paulo anasema ya kwamba na huyu Yesu kuna msamaha, forgiveness of sin, msamaha wa dhambi.
Unapatikana katika hii jina. Na yeye aliyekufa na akafufuka, Mungu amelitimiza hiyo neno. Ndipo Paulo anasema ya kwamba tunahubiri limetimia kwa watoto wetu, Mungu wa kumfufua Yesu kutoka katika wafu. Na asubuhi ya leo unapoianza siku yako, na habari njema ni kwa ajili ya msamaha. Na wewe uliokoka umesamehewa. Usiruhusu adui kukumbusha mambo ya kale. Na neno linasema walio ndani ya Yesu ya kale yamepita, wamefanyika wapya. Upya umefanyika. Na sasa ushiishi katika. Na wewe ambaye haujajikutanisha na hii jina, haujapata hii habari njema, haijaingia ndani ya maisha yako, haujakubali huyu Yesu ambaye aliyefufuka, ambaye ni mwana wa Mungu, na ametunua, ametufanya kuwa na ametupatia ahadi ya kutuingiza katika uzima wa milele. Ewe mpendwa, fanya bidii ukafanya ushirika na ukamkubali huyu Yesu. Sasa Paulo ananena na watu wanatokea kwamba huyu Yesu naye mhubiri, manabii walinena, baba zetu walinena, wakangojea, lakini Mungu amemtimiza. Daudi akanena, wengine walikuwa wanafikiria kwamba kile ambacho kimesemwa katika Zaburi 2 ya kusema ya kwamba sasa wewe ni baba yangu nitakuinua. Sasa huyo Daudi Biblia inasema ya kwamba wakati alipomaliza kutumikia kusudi lake, pia yeye alikufa na akasikwa katika na baba zake. Yeye hakufufuka na akaona uharibifu. Lakini huyu ambaye anazungumzia ambaye ni Yesu, yeye alipokufa siku ya tatu hakuona uharibifu. Mungu akamuinua akamketisha mkono wa kiume, anasema sasa nimefanyika baba yako na wewe umefanyika mwana na utaona uharibifu. Na sisi pia tunayemwamini hatutaona uharibifu. Tuna matumaini na mwito mkuu, tunangojea tumaini kuu ya kwamba kuna parapanda itakapolia. Biblia inasema parapanda ya mwisho. Kuna parapanda nyingi zinalia. Parapanda ya sasa vile ninapokuambia kwamba the good news about the kingdom of God, about the forgiveness of sin. Hiyo pia ni parapanda ya kuambia kwamba keuka mwenye hujaokoka ukaweze kumrudia Yesu. Ni wakati ulio mwema parapanda, na kuna parapanda ya mwisho. Biblia inasema atashuka kwa mwaliko mkuu na malaika mkuu. Biblia inasema waliolala katika yeye wataenda kumlaki mawinguni, na watakao kuwa hai wataenda kumlaki kule mawinguni. Ajua ya kwamba Yesu kuja Yesu kwa mara ya pili. Tunajua ya kwamba alikuja mara ya kwanza akafa kwa ajili ya ondoleo ya dhambi, na sasa Yesu anakuja mara ya pili. Hatakuja kuleta injili, kuleta ondoleo ya dhambi, atakuja kuwachukua wale ambao wameokoka, wamemwamini, wamemngojea. Wewe unamngojea nani? Parapanda ya mwisho ikilia, utaenda mawinguni kumlaki ama utapakia kungojea kufufuliwa kwenda kwa ajili ya hukumu? Jua ya kwamba juzi nikasema ya kwamba watu wote walio hai na waliokufa siku ya mwisho wote watafufuliwa. Waliolala katika Kristo wote watafufuliwa, na waliolala katika dhambi pia watafufuliwa kwa ajili kwenda kuhukumiwa, aidha kuingia katika uzima wa milele ama kuingia katika mauti ya milele. Una nafasi ya kufanya uamuzi, una nafasi ya kukeuka. Na sasa Yesu ni habari njema kwa ajili ya msamaha wa dhambi. Haijalishi uliua ukaiba, haijalishi umefanya nini, umeharibu ndoa za watu, nyumba za watu, umeiba, umeangusha makampuni za watu, umeharibu watoto wa watu. Yeye akisamee anasamea kabisa. Anasema kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, hivyo ndivyo usahaulifu wa dhambi zetu. Ewe kijana, ewe mzee, ewe mama, fanya hima, kwa maana kuna siku ya parapanda ya mwisho itakapolia, utakuwa wapi? Kama hujaokoka, rudia haya maombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakuhitaji, ukaniongoze, ukanitawale. Ee Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Shetani, hauna nafasi tena maishani mwangu. Mimi nimeokoka, mimi ni wa Yesu. Acha maisha yangu, mimi ni wa Yesu. Yesu ukaniongoza, ukanitawale. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amen. Wacha nikaweze kuombea unapoanza siku yako. Baba, kwa jina la Yesu, asante kwa siku njema, asante kwa ajili ya mtazamaji anapoanza siku yake Bwana. Ee Mungu, ninaomba ukamuongoze.
Ukamtawale. Naomba ulinzi, naomba baraka juu ya maisha yao Bwana, wakaweze Bwana kuiona siku ya ufanisi. Walio wadhaifu Bwana, naomba nguvu, naomba uponyaji. Wenye wamepoteza matumaini kwa ajili ya hali Bwana, ninaomba nguvu zako za Roho Mtakatifu Bwana, ukawatie moyo, ukawainue, ukawaimarishe katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Tupatane tena hapa kesho kwa wakati kama huu. Facebook Redeemed Gospel Church Miritini, YouTube, Twitter RGC Miritini. Maybe unataka maombi, ushauri, piga hiyo namba 07 22 255 754. Shalom, see you tomorrow.